Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Lakini jambo ambalo limenifurahisha, mmetendea haki maelekezo ya serikali na adhima ya serikali ya kuanzishwa kwenu. Bei ya nyumba zinazojengwa na taasisi yetu ya Watumishi Housing zina unafuu kwa asilimia 10 mpaka 30 ukilinganisha na bei ya soko. Hili ni jambo jema, na hapa kwa kweli jipigieni makofi, mmefanya kitu kizuri. Ni kweli kabisa, watumishi wa umma ukiwaingiza tu moja kwa moja kwenye bei ya soko, halafu ukataka wa compete na soko jinsi lilivyo, itakuwa ni shida. Lakini kama tunaweza kusaidia kuzishusha bei, watumishi wa umma wakapata nyumba kwa bei zile ambazo zinawezekanika kwa kuzingatia viwango vyao vya mishahara, jambo hili ni jema. Na hata huko mbele kama tutaweza kutatua changamoto ambazo tunasema tunaziona, na hasa changamoto ya upatikanaji wa viwanja kwa bei nafuu, ninaamini hizi nyumba zinaweza zikawa na bei nafuu zaidi katika soko ukilinganisha na ilivyo sasa. Kwa hiyo nawashukuru na ninawapongeza. Lakini nawapongeza pia kwa kuona umuhimu wa kuanza kuuza nyumba kwa watumishi ambao ni wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Na hilo nawapongeza kwa sababu mtaji mkubwa unaowekezwa kwenye Watumishi Housing unatoka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo wanachama ambao ni wafanyakazi wa mifuko ya hifadhi ya jamii wanayo haki ya kupewa kipaumbele katika kuhakikisha wananufaika na miradi yetu ama wanapatiwa nyumba. Na hapa sio nitoe tu maelekezo, nadhani sasa mnatakiwa kuwa karibu sana na mifuko ya hifadhi ya jamii. Hebu tusaidiane. Wanachama kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii wako wa private sector na wako wa public sector. Muda wao wa kustaafu unajulikana. Wale ambao wanaanza kufikia miaka 10, 5 kabla ya kustaafu, tunaweza tukatengeneza mpango maalum wa kuona ni namna gani watumishi wanaohitaji kuwa na nyumba wanapoelekea kustaafu, sisi tukafanya maandalizi ya kuziandaa nyumba hizo ili wanapostaafu wawe na makazi ya kuishi, kwa kuzingatia kwamba mifuko hiyo ndio inayowekeza fedha na mtaji kwenye taasisi yetu. Lakini lengo la serikali pia ni kuhakikisha watumishi wanakuwa na nyumba na makazi ya kwao wakati wakifanya kazi, na hasa pia wanapostaafu. Inapendeza sana wastaafu wetu wakastaafu wakiwa na makazi bora.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.